Ole wa vijana siku hizi, maisha yamekuwa ovyo ovyo, wajichua. Hutaki kuoa, umefika umri wako, afu unang'ang'ania kujichua. Si uoe tu, muone kwanza. Umri umeshafika, unataka nini? Kuoa hutaki, alafu unahangaika kwenye kujichua, eti kuficha ukweli. Wanaongea Kiingereza, si wengi akijui Kiingereza. It's the masturbation, kujichua. Naficha ukweli, uongo tu. Naficha vitu kwa lugha za wenzenu. Tumia lugha ngumu eti hawatajua. Bibi yako kijijini ataelewa mambo ya masturbation. Maisha ya mchachio kwa naharibika we kwa sababu ya upuzi puzi tu. Hataki kukuoa, umri umefika, anahangaika na mambo ya kijinga. Alafu kesho na kesho kutwa unaoa mwanamke kwisha kwisha kabisa, hana nguvu za kiume. Zimetokana na nini? Amezimaliza na sabuni. Sasa wewe unaioa sabuni, si ujinga tu. Mungu ameumba wanawake wazuri wapo, unakwenda kutafuta sabuni. Sasa Mungu ameweka wanawake wa nini? Eti mwanamke mjinga mjinga anaweza kuhangaika na kujisaga mwenyewe, mbuzi mkubwa. Eti baba watoto kwa sababu yuko mbali, baba kama yuko mbali, alafu matokeo kuna haribu hata hamu ya mume wako hamna tena. Ukimwangalia unamwona kama kopo la chooni tu. Muone kwanza, hata aibu huna. Mbinu vingi, tamaa tu. Mke wa Lutu, Mungu amemuona mtumishi wake Lutu na watoto wake na familia yake, akapata neema sasa. Watoto na mama yao, twende, ondokeni, nataka kuangamiza, ondokeni. Hey, aliyezoea mambo yake, msiangalie nyuma. Sema hivi kweli, siangalie kule, tusione hata kiwa wanavyoungua. Hey, kale kajamaa kweli na kabibi kangu kale katakuwa kamepona kweli. Ujinga! Ukigeuka utageuka kwa nguzo ya chumvi. Sasa kaza macho mbele. Majemedari Lutu na watoto wake wamekaza macho wapi? Mbele, hawaangalia nyuma. Kamama ka watu kanafunga kitenge. Wewe umeambiwa angalia mbele, sio nyuma. Anageuka kuwa nguzo ya chumvi. Kisa hiki ukikisoma unakiona kama kamzaa fulani hivi, yaani kama kautani utani fulani, kama kahistoria kasichoeleweka eleweka fulani. Haya mambo hata leo mke wa Lutu inavyoonyesha hakupendezwa na kutoka kwenye nchi ya maraha, na amini kwamba kuna mabaya yatatokea kweli. Huu ni uzushi. Kama hivyo leo, hata waliookoka wanaosema kama tumemkiri Yesu kwa kinywa chetu, tumembadilika, tumekuwa vizazi vipya, wanaendelea kutokuamini kwamba Mungu hataiangamiza dunia. Ngoja leo tu hivi nitamwacha kule. Hivi wewe, hebu jifikirie, waza vizuri. Mungu amekutoa katika nchi ya utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi, amekuondoa kweli kweli, amekufutia dhambi. Ulikuwa wakufa wewe, unageukaje tena nyuma?
Unaishi maisha ya kuto, yani ya kibandia, hutaki kupenda wokovu wako. Kibaya zaidi, yani wewe ni kweli, unajua kuna binti moja nachekaga sana yani. Alikuwa na mchumba kabla hajaokoka. Mchumba alikuwa anamfaa kweli, ilikuwa vizuri sana mchumba wake alivyosema. Unajua kuna wachumba wengine wanafaa, wengine hawafai. Mwingine anaweza kuwa ni mpagani lakini ana akili, anaweza kuwa anamtunza mchumba wake. Yule mchumba alikuwa anajielewa. Alivyosema hakuwahi kukutana naye kwenye maisha yake. Binti, unajua wapagani siku hizi wameanza kuwa na ufahamu fulani kuwazidi hata ambao wanasema kwamba namkiri Yesu kwa kinywa chao. Leo hivi vijana wa kipagani wako kule wanaoa kwa utaratibu mzuri kabisa, yani vizuri sana. Hawakutani na wanawake zao kabisa, wanaenda tu kupima, huyo anakaa huko Mwangorera huko, mwingine anakaa huko Mwanani huko, yani mshamba mshamba huko na mshamba mshamba huko. Wanakuja siku hiyo tu, mnaimbaje nyimbo zenu zetu? Mnasemaje? Kusandawe? Ila mimi naipendaga hiyo wewe. Ila kusema mnazunguka kwa mdara kale. Hapo jamaa anatafuta bigiji bwana harusi hapo, kapiga jinsi. Hana mpango wa suti. Hana mpango wa suti, hajui chochote, lakini yuko vizuri. Alafu wewe unashona suti lakini umeshaharibu kila kitu. Umependeza, tai nzuri, kumbe hamna lolote. Lakini wale vijana, mimi nawapeleka, kapiga laba, kapiga sendo, yuko vizuri. Mwingine kapiga chachacha. Anaenda kuoa. Utamtaka kijana wa Kisukuma wewe. Kuna ndoa nyingi nimealikwa huko kijijini huko, nitaenda. Bwana wewe. Nimewaambia lazima niende. Yaani hatari vijana wale wako vizuri. Amechumbia kijijini mbali, wala hahangaiki kwenda kumfuatilia fuatilia huko. Yuko vizuri, anasubiri siku ya ndoa. Alafu ile wanawakomoa. Hawana honeymoon ya mbali, honeymoon kwa baba hapo hapo. Yaani kakausha sura ngumu. Hataki jamaa mwanzo mwisho. Honeymoon yake hapo kwa wazazi wake. Ingia tu kwa mlango hapo tu. Hapo hapo. Binti anakubali hapo hapo tu. Afanye nini sasa? Sasa unakuta kama yule kibinti anasemaje? Kibinti yule alikuwa atunzwa vizuri, ametolewa mahari, akamtumia na kumtumia hela ya maandalizi. Baadaye binti wa watu amepita kwenye mkutano, injili imepigwa, injili imepigwa. Wangapi wanataka kumpa Yesu maisha yao? Yumo. Kaombewa. Sema sasa itakuwaje? Jamaa yangu namwachaje sasa? Mimi huko anasema yani umekuwa kiumbe kipya, ya kale imepita, tazama imekuwa mapya. Sasa jamaa yangu inakuwaje hapa? Binti alikuwa mstaarabu, akaenda kwa wamama wa pale kanisani. Jamani wa mama, mimi nilikuwa na mchumba, inakuwaje sasa? Mambo yangu ina maana yanaendelea hayaendelei? Wamama, unasemaje? Akakutana na mama wa kwanza, mama Kausu. Unajua kuna wamama wapendwa kama Kausu. Unajua kuna wanaobembeleza na wenye sura ngumu. Ogopa ukutane na mwenye sura ngumu mara kwanza, utaipata siku hiyo. Ndio umekwenda kumuuliza ushauri. Eti inakuwaje sasa mimi nilikuwa na mchumba, sasa inakuwaje na huku kwenye wokovu sasa? Akamwambia, we binti, acha uzinzi. Acha uzinzi. Huyo maswala kufikiria fikiria kama mtu wa mke wa Lutu, achana mambo hayo.
Huo ndio uzinzi, tamaa hiyo. Sura ngumu. Mtoto wa watu mchanga tu kwa jana, hajui hata mkarutu, hajui nini, kakuta na mwanamke mwenye sura ngumu. Hizo ndio vitamaa. Umeanza kutamani tamani kioni. Wewe mchukulie kwa upole. Amekuambia alikuwa na mchumba kule, afanyaje sasa? Mama mtulivu anakuambia, oh mwanangu, hongera sana. Ehe, wapi? Kijiji kile. Hey, ameokoka. Tulikutana tu na Dani, akaniambia na kudondokea na kupenda. Sema, hongera sana, usiogope binti yangu, yaani Mungu anakupenda. Huyu ndio utaratibu. Huyu anaanza kujifunua. Ehe, mlipanga pangaje? Atakwambia mengi sasa. Unajua mimi tulikubaliana mpaka akanitumia mpaka hela za maandalizi, tutegemea ndoa yetu kufunga mwezi wa 7. Oh, hongera sana, lakini mwanangu sijali, nitakuambia cha kufanya. Sawa mama. Unaanza kumpa za utaratibu. Maandiko yanasemaje mwanangu? Umemzaliwa mara ya pili mwanangu, umekuwa kiumbe kipya. Ni kweli mwanangu, ulikuwa na mtu. Ni kweli kwenye maisha yale, hata mimi nimetoka huko, nimewahi kuwa na watu kabla ya hapo, lakini Bwana aliponifungua akili, ufahamu mpya ukaingia, nikamjua Mungu wangu wa kweli. Lakini mwanangu, nikwambie kitu, sikuwahi kupungukiwa. Baada ya kumpa Yesu maisha yangu, nikafanyika kuwa kiumbe kipya, ya mambo yakabadilika mwanangu. Hata yule aliyekuwa mchumba wangu wa zamani nikamwambia kwa sauti nzuri tu, kwa kweli nisamehe, sijui kama nitakuuzi, lakini mwenzako nimebadilika, nimekuwa kiumbe kipya, mimi nimeokoka, nimeokoka mwenzako. Kwa kweli hatutaendelea tena, ile hela yako nitakutumia, usijali, utampata mwingine kama wewe, lakini ikiwezekana mpe Yesu maisha yako na wewe. Usiniambie mambo hayo. Mpe Yesu maisha. Kama mimi nimempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wangu, nimefunguliwa, nina maisha mapya ndani ya Yesu. Mtoto yule anaanza kuwa mshuhudiaji. Amen. Aliyemfundisha nani? Aliyemfundisha ni yule aliyemtangulia. Amen. Sasa huyu mtoto anaanza kuyapenda maisha ya wokovu na kuanza kumtafuta Mungu kwa bidii. Amen. Ndipo andiko linasema, kwa sababu mmemkubali Kristo kuwa ni Mungu wenu, na yeye sasa ameamua kuwafanya kuwa taifa lake. Amina. Lakini nikwambie kipengele B kwenye eneo hilo, maisha unayapenda, tutamaliza penda kile unachokifanya, tutakwenda kwa mbele. B inasema wakati unayapenda maisha yako ya ujana au unayapenda maisha yako yoyote yale, zingatia yana muda. Amen. Amina. Upende sana ujana, kama Mhubiri 12:1 inasema, mkumbuke Muumba wako siku ya ujana, kabla siku zako mbaya zifanya nini? Hazijaisha. Nimalizie kwa mfano huu. Ninatamani nikufundishe kwa mifano ili unielewe, na watu wengine kwa kusikia tu hawaelewi, ila kwa mifano watanielewa. Hapa I have coin. Ninazo coin na noti. Leo hii nimewaletea hela. Kuna watu kupitia hizi hela mnaweza mkapata kitu ninachokisema hapa. Amen. Amina. Aina ya hela zingine hapa nafanyia na hela.
Watu tulio nao kwenye maisha yetu,